Habari ya kifo cha rapa kutoka Afrika Kusini, yani South Africa, Kiernan Jarryd Forbes almaarufu zaidi kwa jina la AKA, imekuwa ni moja kati ya habari kubwa sana siku ya leo. Actually, tukio lilitokea usiku wa kuamkia leo, jana usiku, na tukio hilo limetokea Ijumaa ya Februari 10 majira ya saa 4 za usiku, akiwa ametoka nje ya mgahawa kwenye barabara ya Florida jijini Durban. Dakika chache kabla ya kupigwa risasi, AKA alishare location akiwa kwenye mgahawa wa Wish on Florida, na inaripotiwa kwamba mtu ambaye anaaminika kwamba ni bodyguard wa AKA amejeruhiwa vibaya sana, huku pia mwingine ambaye anafahamika kama rafiki wa kwake AKA akiwa ameuawa pia. So ni watu wawili ambao wameuawa katika shambulio ambalo limetokea na likapelekea kifo cha rapa AKA. Hili ni tukio kubwa kimataifa na limegonga vichwa vya habari pande tofauti tofauti, huku likiwa na msisimko wa aina yake na kuibua stori nyingi sana, wengine wakilihusisha na lile ambalo lilimtokea AKA miaka kadhaa iliyopita baada ya mchumba wake kufa kifo cha utata na AKA kutajwa kuwa chanzo cha kifo cha mpenzi wake huyo. Of course, wengi wamedai yawezekana familia ilikuwa na kinyongo na so amelipa kisasi, ndio maana hili limeweza kutokea. Zo haijafahamika mpaka hivi sasa nini sababu za watu kumuua AKA, lakini vitu vingi ambavyo vinatajwa vinahusisha kifo cha aliyekuwa mpenzi wake aliyefariki miaka kadhaa iliyopita, na AKA akatajwa kama moja ya sababu ambazo zilipelekea kifo cha mwanamke huyo ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Vitu ni vingi ambavyo vinasikika, lakini pia familia tayari imethibitisha kutokea kwa kifo cha AKA. Hivyo tutoe tu pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa kwake AKA, na hili ni pigo sana kwenye industry ya muziki. AKA pia alishafanya kazi na wasanii kadha wa kadha, akiwemo pia Diamond Platnumz, msanii wetu pendwa kabisa. Niseme tu sikuwa na mengi zaidi ya hayo machache ambayo yalinivuta hapa. Nikukumbushe kuendelea kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umefanya poa sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda mno na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo labda ningeweza kulishia na wewe zaidi ya kukuaga tu nikisema kwa heri.